Ruani kapanda, kapanda, Masai kapanda, Kwe kapanda, Maimuna kapanda, kapanda, Sumiani kapanda.
Okay, hii ni Bongo Headlines na mimi naitwa Dickson George. Karibu sana mtu wangu kwenye The Closet, tupeane zile info za ki-entertainment. The big story ni Juma Jux kufunga ndoa na mwanadada Priscilla kutokea kule nchini Nigeria. Tukumbuke kwamba haya mahusiano ya Juma Jux pamoja na mwanadada au mrembo huyo kutokea Nigeria yaliwekwa wazi kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya Juma Jux kuachia ile nyimbo ya Ololufemi. Hapo ndo mambo yakawa mengi mengi ambao alimshirikisha Diamond Platnumz. Hapo ndo mambo yalikuwa mengi mengi, maana Video Vixen kuwa ni mchumba wake ambaye ndio mke wake sasa hivi wa ndoa, mwanadada Priscilla kutokea nchini Nigeria. Kila mtu akawa anajua basi okay, sasa hivi Juma Jux ana mahusiano. Kama unavyofahamu, watu maarufu huwa wana tabia ya kuweka open maisha yao, ama maisha yao yanakuwa yako open sana kulingana na wanafuatiliwa sana. Hivyo Juma Jux aliweka wazi kwamba sasa hivi ana mahusiano na mrembo Priscilla kwa kipindi kile. Ila kwa siku ya jana Juma Jux ameamua kuacha ukapela na kuamua kumuoa mwanadada Priscilla kwa ndoa ya halali. Hivyo Juma Jux sasa hivi ni mwanandoa na mwanadada Priscilla kutokea nchini Nigeria. Tukumbuke kipindi cha hivi karibuni, siku za nyuma kidogo hapo, familia ya Priscilla ilionekana hapa Dar es Salaam, maeneo ya kwa Jux, kama mamake mzazi na Priscilla alikuwa kwa Jux, wakionekana wakiseto nini na hivi na vile. Kumbe jambo lilokuwa mbele ndio hili bwana, tumekuja kulishuhudia siku ya jana kwamba mtu mzima Juma Jux sasa hivi kaacha ukapela na akaamua kumuoa mwanadada Priscilla, tena kwa ndoa ambayo ilikuwa ni imehudhuriwa na watu maarufu wengi sana kama Marioo, tunamuona Billnass, tunamuona Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, nao pia tunawaona wameenda kushiriki ama kumsupport Juma Jux kwenye ndoa hiyo. Ilikuwa ni sherehe moja poa sana, ila ilikuwa ni confidential, yani ni sherehe moja ambayo imefichwa sana, ilikuwa na kificho sana. Hakuweka wazi kama ndoa yake itatokea kwa kipindi hiki ama kwa siku ya jana ya Ijumaa ya mwezi wa pili kwamba ataoa. Watu wengi walikuwa wafahamu kuhusiana na hiyo story, lakini Juma Jux ndo hivyo, baada ya kufunga ndoa, picha nyingi zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii, video nyingi zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu maarufu wakihudhuria kwenye ndoa yake, ikionyesha na yeye pia akimuoa mwanadada Priscilla. E bwana, ilikuwa ni noma noma sana. Tukumbuke kwamba watu maarufu wengi wanapenda kuweka wazi ndoa zao au mahusiano yao, wanapenda kuyaweka wazi, lakini wakifikia kwenye ndoa pia inakuwa iko public sana, yani kila mmoja anajua. Tukumbuke ndoa ya Billnass na Nandy ni ndoa ambayo ilikuwa wazi. Kwa maana gani? Mtu mzima Billnass na Nandy ni kila mmoja alijua, au public yote ilijua, ama bongo yote ilisimama kwamba mtu mzima Billnass bwana anaenda kuoana na Nandy, na kila mtu akajua. Lakini kwa Juma Jux haikuwa hivyo. Ni story ambayo ilikuwa confidential sana, ni story ambayo ilikuwa ina kificho hivi, ama ni ndoa ambayo ilikuwa na kificho, ila baada ya ndoa hivi ndo tumekuja kuona kila mtu akajua kwamba okay, kumbe mamake na Priscilla alikuwa hapa Bongo kwa mikakati maalum, na mikakati maalum ndo ilikuwa hii. Kumbe wanaye bwana wanaenda kuacha ukapela, wanakuwa mke na mume. Ni jambo zuri sana amelifanya Juma Jux kama Bongo Headline The Closet, hatuachi kumsupport, ni jambo la heri ambalo amelifanya. Tukumbuke mtu mzima Juma Jux hapo kitambo kitambo kidogo alikuwa na mahusiano na Vanessa Mdee V Money. Walikuwa na mahusiano ambayo yalichukua nafasi kubwa sana, yali take over the town, yalikuwa ni mahusiano ambayo yani ni mahusiano ambayo yanafana sana. Yani watu wengi walikuwa wanawatazamia kuja kuwa wanandoa kulingana na wanavo run, kulingana na wanavoishi, kulingana na mahusiano yao yalivyokuwa, wakitoa traki zinaenda na zinakuwa ni poa sana, wanaimbiana zile nyimbo.
Watu wengi wanapenda na watu wengi walikuwa role models na hayo mahusiano ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Lakini tukumbuke Vanessa Mdee yuko Marekani na sasa hivi naye ana mahusiano yake na Mnigeria anaitwa Rotimi na wamefikia paka kupata mtoto. Hivyo na Juma Jux kwa siku ya jana amefunga ndoa na mwanadada Priscilla kutokea huko nchini Nigeria. Mwanadada ni mrembo wa Nigeria. Hivyo wamefunga ndoa, sasa hivi ni mume na mke. Oh, story ndo kama hiyo ambayo imechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini usiache kuweka komenti yako ili kutuambia we umejisikiaje au umeipokeaje hiyo ndoa ya mtu mzima Juma Jux. Lakini kuna watu wengine pia kwenye comments huko kwenye mitandao ya kijamii wameachia maandiko yao, au sio? Wakionyesha Diamond Platnumz alivyokuwa anaingia na Zuchu pale kwenye ndoa ya mtu mzima Juma Jux na kusema bwana hawa watu wataoana lini? Mbona wanaenda kwenye ndoa za watu wenyewe wataoana lini? Kwa hiyo wanahusisha hiyo kitu kwamba bwana na wenyewe waoane, yani kama watu wanapendezwa kwamba naye pia Diamond Platnumz afanye kumuoa Zuchu, sio wabakie hivyo ambavyo wapo. Hivyo tu, hizo ni stories za entertainment kutokea Bongo Headlines, na hii ni The Closet. Mimi naitwa Dickson George. Ili kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani, basi usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizi.
Ruani kapanda, kapanda, Masai kapanda, Twe kapanda, Maimuna kapanda, kapanda, Sumiani kapanda.
Sorry.